Hizi ndizo gari za gharama zaidi ambazo zina bei kubwa pia Tanzania, na gari ya kwanza ni gari aina ya Rolls Royce Phantom. Ndinga hii inauzwa bilioni 1 za Kitanzania, na kibongo bongo anayemiliki ni Diamond Platnumz ambaye aliweka clear risiti zake za mauzo, ambapo aliipata ikiwa ina 0 kilomita, akainunua kwa pesa za Kitanzania bilioni 1. That's why tukajua pia bei yake kwamba inauzwa bilioni 1 Rolls Royce Phantom. Na ndinga ya pili ni Cadillac Escalade. Ndinga hii pia ni ndinga ya kistaa, ndinga nzuri. Ndinga hii ina gharama kubwa kwenye swala zima la bei, ambapo inauzwa shilingi za Kitanzania milioni 600, na kibongobongo anayemiliki ni Diamond Platnumz akiwa nazo Cadillac Escalade mbili. That's why bei yake ni hiyo unayoiona imechangamka milioni 600, lakini ni gari nzuri, gari za starehe, gari ambayo kiufupi ina raha sana ukiwa nayo. Na gari ya aina ya tatu ni gari ya Hummer. Gari hii tumeona anamiliki Diamond Platnumz, anamiliki pia mchora katuni maarufu Masudi Kipanya. Gharama ya kununua gari hii ikiwa mpya ni shilingi milioni 400. So kuoda ukipata ikiwa ina 0 kilomita kabisa, brand new, shilingi milioni 400 za Kitanzania ni hela fulani ndefu. That's why inakamata nambari tatu kwa magari ya bei kubwa zaidi nchini Tanzania. Na gari ya nne ni BMW X8, ni toleo la juu la BMW ambapo kwa pesa za Kitanzania ni shilingi za Kitanzania milioni 398. That's why tunaona wasanii mastaa ambao wana hela kama Lavalava anamiliki ndinga kama hii hapa BMW X8, ambapo inauzwa hiyo hapo pesa milioni 398. Na ndinga ya tano ni Land Cruiser V8 ambapo hii inauzwa shilingi za Kitanzania milioni 150. Na ndinga hii imekuwa famous, mawaziri, msafara wa rais, zimekuwa nyingi zikitumika gari za aina hii, ambapo bei yake ni milioni 150. Lakini pia watu binafsi wanamiliki magari haya, kama tunaona wasanii mastaa kama Vanny Boy anamiliki ndinga ya kistaa kama hii, Mbosso pia anayo ndinga ya kistaa kama hii hapa. Na ndinga ya sita ni BMW X7. Ndinga hii ni ya gharama, ndinga hii ni ya kistaa. Gharama yake kwa Kitanzania inauzwa pesa za Kitanzania milioni 350. Hii ni kutokana na quality, lakini pia na tuseme ubora wa gari ambayo hii BMW X7 ikizidi ile BMW X5 na BMW X3 yaliyopita. Na ndinga ya saba ni BMW X6. Ndinga hii inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 100. That's why tunaona baadhi ya mastaa kama Masanja Mkandamizaji, Alikiba, Nandy wanamiliki ndinga hii ya BMW X6 ambapo kwa price bei yake ni hiyo milioni 100. Ukiwa na milioni 100 unapata BMW X6 ikiwa mpya mpya kutokea dukani. Na ndinga ya nane ni ndinga aina ya Range Rover Overq toleo la mwaka 2011. Ndinga hii unaipata kwa pesa za Kitanzania milioni 95. That's why unakuta pia watu wenye pesa zao ndo wanamiliki ndinga kama hii Range Rover Overq kutokana na kwamba price yake, bei yake iko juu ambapo ni milioni 95. Ukiwa na milioni 95 unaipata ikiwa mpya mpya kabisa kutokea dukani. Na ndinga ya tisa ni BMW X5. Hii pia inauzwa kwa pesa za Kitanzania milioni 60. Eh bwana, ni ndinga fulani nzuri, ndinga kistaa, ndinga ambayo ukipanda mle ndani unasahau shida zote za duniani na unajikuta uko fresh, uko flexible. So ikiwa mpya kabisa 0 kilomita unaipata kwa pesa za Kitanzania milioni 60. So jichange change kama una nia kumiliki ndinga hii, andaa milioni 60. Na ndinga ya 10 ni Prado. Prado imekuwa famous, Prado imekuwa pia inatumiwa na watu wenye maisha mazuri, ambapo inauzwa pesa za Kitanzania milioni 40 ikiwa mpya mpya kabisa. So Prado ukitaka hata kesho unaletewa kwa shilingi milioni 40. So Prado inakuwa ni gari pia ni nzuri, inavutia, ni gari ambayo ina starehe zake, gari ya 10 kwa bei.